Kwenye diagnostic technique, yani mbinu mbalimbali tunazotumia kwa kuchunguza hizi parameters za damu kwenye idara ya hematology zinatupelekea kwenye kujua vipimo mbalimbali ambavyo vinaweza vikaagizwa kwa ajili ya analysis kwenye idara ya hematology kutoka kwenye sampuli mbalimbali, ambayo sasa vipimo maarufu vinavyoagizwa na kupimwa kwenye hematology, mimi navigawa kwenye makundi makuu matano, ambayo kundi la kwanza nimeliita routine test, ambazo kuna baadhi ya taasisi nyingi ambazo zinatumia hilo neno routine test, kama vile vipimo ambavyo vinatumika vinapimwa mara kwa mara kwenye taasisi zetu, kwenye hospitali zetu na vituo vyetu vingine vya utafiti ambavyo tunaweza kukutana navyo. Kwa hiyo katika hizi routine test ambayo ni kundi la test za kwanza, mfano wa routine test ambayo tunazifanya, namba moja ni full blood count. Tunaita full blood count au tunaita full blood picture, au Wamarekani wanapenda kutumia complete blood count. Ambayo hiyo complete blood count au full blood picture tunaita FBP, tunaifanya kwa kutumia hematology analyzer au mashine fulani ambazo ziko, kuna ambazo ni automated, kuna semi automated mashine, kama mashine hii ambayo tunaita Celldyne Ruby. Kwa hiyo tulikuwa na Celldyne Ruby, lakini pia tuna hii hapa Sysmex ambayo XN 450, na tunaweza pia tukafanya na kwa kutumia hematology analyzers zingine. Sasa jinsi ya kufanya full blood picture huwa ni rahisi tu kwenye mashine hizi hematology analyzer, sehemu kubwa ziko automated. Kwa hiyo nitakuwa na damu yangu kama hivi ambayo iko kwenye EDTA tube, ambayo EDTA ni ethylene diamine tetraacetic acid, ambayo ni anticoagulant inayozuia hii damu isigande humu, ambayo hii ni verified anticoagulant ambayo inatumika kwenye modern hemograms hizi hematology analyzers za kisasa. Kwa hiyo nikiwa na damu yangu kama hii hapa, nitakuja hapa kwenye monitor, ambapo kwenye monitor nitajaza taarifa za mgonjwa kuhakikisha kwamba ninakuwa na information kama hapa nakuwa na specimen ID. Kwa hiyo nitajaza specimen ID, kama nataka kuongeza taarifa za ziada nitaminya more space, specimen ID. Kwa hiyo nitakuja hapa itanipa name kama nataka kujaza jina la mgonjwa, patient ID labda Dr. nani amemwa accession, kama na comment yoyote nitaweka. Lakini baada ya kujaza hizo information, kama nahitaji kuweka taarifa nyingine huku za ziada ambazo itategemea na mimi nitahitaji taarifa za ukubwa gani. Lakini baada ya kujaza hizi taarifa zote, basi itakuwa hapa niko tayari kwa ajili ya kurun sample yangu ambayo nitachanganya vizuri damu yangu, nitaimix vizuri hapa, nitainvert ambayo recommended ni mara 8 mpaka mara 10. Una invert upside down, alafu baadaye na poke. Poke maana yake natoa huu mfuniko wake, alafu naweka hapa kwenye probe ya machine, alafu nikishaweka kwenye probe ya machine nina press hii button ambayo iko adjacent ya probe. Nikishaiweka ile probe, nikisha kwamba imezama vizuri, na press ile button ya machine, alafu basi sample itaflow huko ndani, alafu itaendelea kufanya analysis, itaendelea kucount, itaendelea kuonyesha step step hapa kwenye hii monitor, lakini kila kitu mwisho wa siku kitakuja kuwa displayed hapa kwenye monitor ya machine. Display sasa, display ya majibu ya full body picture yanaweza kaonekana hivi kutokana na aina ya machine. Kwa hiyo mashine zinatofautiana jinsi zinavyo display, lakini zinakuwa na parameter ambazo zinaendana kwa sababu mwisho wa siku na analysis ya hizi blood cells. Kama hapa sasa kwenye full blood picture inatueleza amount ya WBC ambayo ni white blood cell, kuna neutrophil, lymphocyte, monocyte, eosinophils, kuna basophils, kuna hizi RBC parameters, kuna hemoglobin, hematocrit, MCV, MCH, MCHC, RDW, platelet, MPV, ambao mwisho wa siku itakuja itatupa results za namna hiyo. Lakini pia hizi results naweza nikaamua kuziprint, nikaja hapa kwenye option ya kuprint nikazitoa kwenye hard copy zikaonekana kama zinavyoonekana vile kwa ajili ya kuripoti results. Sasa routine test nyingine ambayo tunaifanya kwa idara ya hematology badala ya FBP au full blood picture ni hemoglobin au inaita HB test. Kwa hiyo hemoglobin test ambayo hemoglobin test ingawa inatestiwa pia kwenye full blood picture, lakini tunaweza tukaitest kwa kutumia technique ambayo ni separate ya FBP, kama vile tunatumia HemoCue. Tunaweza kutumia HemoCue au tukatumia copper sulfate, inategemea. Hii copper sulfate ni qualitative tu, inaonyesha kama iko high au iko low, ambayo mara nyingi inatumika kwenye blood transfusion kuonyesha kwamba mtu yuko eligible or not. Lakini test nyingine ambazo ni routine ambazo tunazitumia ni kama erythrocyte sedimentation rate au tunaita ESR, ambayo hii hapa tunapima speed ya red blood cell jinsi zinavyo sediment, zinavyoweza kutua, ambayo hii ina indicate, inatumika kwa ajili ya analysis ya infectious disease, kwa ajili ya magonjwa haya maambukizi, ambayo hiyo technique tunatumia tube hizi ambazo tunakuwa tunasuck damu yetu ambayo tunaiweka kwenye tube hizi, alafu hizi tube baadaye tunaiweka hapa inatua tunaiweka kwa 1 hour, alafu baadaye tunakuja kusoma hizi parameter ziko zinasoma ngapi. Hizi parameter zake kwenye tube huwa zinaenda Zinaenda kwa kuongezeka zinaposhuka chini. Kwa hiyo kama descending. Kwa hiyo zinaenda kwa kuongezeka jinsi zinavyoenda chini. Kwa hiyo itakapokuwa inashuka ile level ya sedimentation ya red blood cells ile kuacha liquid portion ya blood ambayo tunaita ni plasma, basi tunaweza tukaimonitor ile pale, alafu baadaye ikaja ikatuambia ndani ya lisali moja imefika ngapi ambayo tunakuwa na normal range. Kwa hizi method hizi za ESR au erythrocyte sedimentation rate inaweza ikawa Westergren au ikawa Wintrobe method. Kwa hiyo hiyo ni ESR au ni erythrocyte sedimentation rate. Ingawa sasa hivi baada ya kuja kwa full blood picture inaonekana kama inakosa nguvu, kwa sababu kama kinachofanyika kwenye erythrocyte sedimentation rate pia kinafanyika kwenye full blood picture. Sasa test nyingine ambayo tuna inakuwa ordered kwenye ambayo ni routine test huwa ni manual differential count. Manual differential count kwa tuna count kwenye microscope, lakini kuna thin film cementing pia ambayo pia tunaweza kutumia kama technique ya kufanya examination. Sasa hiyo ni part ya kwanza ambayo ni group ya kwanza test ambayo ni namba moja ya routine test ambazo tunazifanya kwenye idara hematology and full body picture. Tuna hemoglobin estimation au hemoglobin test, kuna erythrocyte sedimentation rate ESR, kuna manual differential count na thin film cementing. Lakini tukija kwenye namba mbili, group la namba mbili la test ambazo zinaweza zikawa ordered kwenye idara ya hematology ni coagulation test. Coagulation test hizi ni kupima, ni test ambazo zinatumika kwenye kupima kiwango cha damu kuganda, ambacho hapa tutaangalia sana kwa zile parameter ambazo zinahusiana sana na platelet kama sehemu ya blood cells, ambayo platelet tunaita thrombocytes pia. Kwa hiyo hapa kwenye hizi test tunaweza tukakutana na test ambayo inaitwa prothrombin time au tunaita PT, lakini tuna partial thromboplastin time inaitwa PT, PTT, lakini kuna thrombin time ambayo inaitwa TT au tunaita hii ETT, tunaita pia thrombin clotting time au TCT. Lakini pia kuna ambayo inaitwa International Normalized Ratio au inaitwa INRI. Lakini pia tuna fibrinogen, tunaweza tukapima fibrinogen ile plasma protein au tukapima D-dimers. D-dimers ni kama vile pia tunaweza tukaziita fibrin degradation product au inaitwa FDP. Lakini kuna factor 8 pia tuna factor 9, lakini na factor 7. Kundi la tatu la hizi hematological test ni CD test. CD ni cluster of differentiation. Unajua kwenye CD tunaongelea ni protini maalum ambazo zinajishikiza kwenye surface membrane ya hizi white blood cell ambazo ndio body immunity, kama marker, kama antenna fulani za kudetect foreign body ikiwa inakuja mwilini. Kwa hiyo kitu kikiwa kinakuja kinakuwa predetected ili hii cell iweze kuanza mashambulizi kama inafanya phagocytosis au kama ina release antibody against that thing. So hizi test tunaziita ni CD au cluster of differentiation. Kwa hizi CD, hizi cluster of differentiation zipo za aina nyingi, lakini common ambazo huwa tunazifanya, test ambazo tunazifanya kwenye kuanalyze mara nyingi ni kwa hao watu ambao wako immunocompromised kama vile HIV patients au watu ambao wanatumia mionzi kwa ajili ya kutibu labda cancer, saratani tunaita, au labda watu diabetic kwa ajili ya kuevaluate the body immunity. Kuna zile nyingine ambazo kwa research purposes, kama mtu anataka kuangalia labda intravenous drug user jinsi CD4 markers zinavyoshuka, au mwingine anataka kuangalia labda malnutrition inashusha CD4 kwa kiasi gani, au mwingine anataka kuevaluate kuangalia stress inashusha CD4 kiasi gani, au CD hizo cluster of differentiation kiasi gani. So hapa test ambazo tunazifanya hizi ambazo ni CD test, tutakuwa na CD4 absolute count au tunakuwa na CD4 percentage, lakini pia tuna CD3, CD3 test, lakini pia tuna CD8, CD8 ambayo pia tunafanya CD8 absolute count na kuna CD8 percentage. Sasa hizo zote hizi cluster of differentiation ambazo na nyingine za aina nyingi pia tunazifanya kwa kutumia mashine hizi tunaita ni cytometer mashine. Kwa hiyo mashine za aina nyingi kama vile tunaweza tukatumia mashine kama hii ya FACS Calibur, lakini pia ambayo inaonekana kama inaondoka kwenye market, ila kuna new version yake ambayo inaitwa FACS Lyric na cytometer nyingine. Sawa, kundi namba 4 ni special test ambazo zinafanyika hematology, ambao kuna sickling test. Hii ni test ambayo tunapima sickle cell anemia au tunaita selimundu, tatizo la upungufu wa damu ambalo linachangiwa linasababishwa na selimundu ambayo ni tatizo la kurithi of course. So sickling test kwa hiyo tunatumia tunaweka kwenye slide alafu tuna expose red blood cell kwenye oxygen deficient environment kwa kutumia reagent inaitwa sodium metabisulfite. Baadaye tuna observe kwenye microscope kuangalia kama zile cell red blood cells zimetengeneza sickle shape, basi tunasema huyu mtu ana sickle cell anemia. So tukija kuna test nyingine ambayo hapa kwenye special test kama reticulocyte count, tunaweza tuka count hizo retics kama mature cells, lakini pia kuna hemoglobin electrophoresis na kuna nyingine ni G6PD. 6PD hii ni glucose 6 phosphate dehydrogenase.
Hii ni enzyme maalum ambayo inasaidia red blood cell zisifanye hemolysis au zisifanye rupturing zikiwa ndani ya vascular system kutokana na oxidative stress. Kwa hiyo ambaye anakuwa kama shock absorber ya ile oxidative stress ni huyu G6PD kama special enzyme au special protein maalum. Sasa kwa kawaida hii G6PD huwa ina create the so called nicotinamide adenine dinucleotide phosphate ambayo inaitwa NADPH, ambayo ni reduced form ya NAD, NAD ambao which in turn ambao baadaye ita create reduced glutathione ambayo mwisho wa siku ita protect cell kutoka kwenye oxidative injury. Sasa tunachokipima hapa tunapima ni deficiency, tunapima kama kuna deficiency ya G6PD ambayo inasababisha anemia ambayo tunaita hemolytic anemia. So kukosa G6PD inaweza ikaresult kwenye intravascular hemolysis ambayo inatokana na oxidative stress. Test nyingine ambayo tunaipima hapo kwenye special test za hematology ni LE cells. LE cells, kirefu chake tunasema ni lupus erythematosus. Kwa jina lingine pia tunaita ni Hargraves cells. Tunaita Hargraves cells kutokana na mgunduzi wake ambaye alipata kwa mara ya kwanza kutoka kwenye bone marrow alipokuwa anafanya bone marrow analysis, ambaye huyu mwanzishi wake mwaka 1948 anaitwa Malcolm McCullum Hargreaves, ambaye alikuwepo mwaka 1903 mpaka mwaka 1982, lakini mwaka 1948 alipata kugundua hiyo LE cells. Sasa LE cells huwa ni neutrophils, ni white blood cells of course, ni neutrophils zile au macrophage ambazo zinatumika kwa ajili ya kuengulf au kufanya phagocytosis kwa cells nyingine. Kwa hiyo zile cells ambazo zinakuwa kama scavenger za kufight against cell nyingine tunaziita ni LE cells. Hii huwa inatokea sana mara nyingi kwenye cases kama vile za autoimmune disease, ambazo hizi unasema hivi, hapa kuna material fulani ambayo yanakuwa denatured, ambayo yanakuwa absorbed kwenye body ambayo tunaita hematoxin body, ambazo hematoxin body hizo ndio tunaziita ni LE cells. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, tunaweza tukaikuta kwenye watu ambao wana autoimmune disease, magonjwa ambayo kinga ya mwili inajishambulia yenyewe, lakini pia tukakuta kwa watu ambao wana matatizo ya miguu kama vile wenye matatizo ya rheumatoid arthritis. Wa mwisho wa special test kwenye hematology ni osmotic fragility test. Sasa hapa kwenye kundi la mwisho la tano la test ambazo zinatumika hematology tunaita ni bone marrow examination test, ambazo bone marrow examination test tunaweza tukawa na bone marrow examination routine stain, tukastain bone marrow, lakini kuna bone marrow tukawa bone marrow examination with cytochemical stain na bone marrow bone trephine biopsy. Sasa kwa ujumla vipimo vingi maarufu ambavyo vinafanyika kwenye idara hii ya hematology huwa vinafanyika kupitia sampuli ya damu ambayo imekusanywa kwenye tube maalum, ambazo hizi tube zinakuwa na anticoagulant maalum ambayo inaitwa EDTA, ambayo tunaita ethylene diamine tetraacetic acid. Hii ni kama chumvi, ni salt tu fulani maalum. Kuna hii ya potassium EDTA, lakini na nyingine inawezekana kuwa na sodium EDTA, lakini commonly inakuwa ni potassium EDTA au potassium ethylene diamine tetraacetic acid, yaani ambayo inakuwa na purple top, ambazo ni tube hizi za namna hii, tube hizi za namna hii ambazo ni EDTA tubes. Hii EDTA, hiyo ni anticoagulant pekee ambayo inaweza ikawa assayed na hematology analyzer za kisasa hizi hemograms. Kwa hiyo hematology test zote zinafanywa na analyzer hizi, yani hemograms, red blood cells, white blood cell na platelet counts huwa zitafanyika kutoka kwenye EDTA tubes. Sasa tukiangalia heparinized tubes, kuna tube hizi ambazo tunasema zina heparin ambayo ni green top tubes. Heparin haishauriwi kutumia hizi heparin kwa sababu kwenye cell count, kwa kuwa seli zita clump kama zitakuwa zitashikana pamoja kwenye heparin, ambao mwisho huwa itasababishia tutashindwa kuzihesabu baada ya zile seli kujishikiza, yani ita invalidate cell count. Sasa hiyo ni sababu kwa nini hatutumii hizi. Hizi zitatumika kwenye chemistry analysis ambazo zinakuwa na anticoagulant inaitwa heparin. Lakini pia kuna tube nyingine kama hizi hapa za light blue tubes ambazo hizi zinakuwa na sodium citrate kama anticoagulant. Kwa hiyo hizi tube za citrate, tunasema tube za citrate huwa pia kwa nini hatuzitumii, ambayo ni tube ambayo ni blue top tube. Haishauriwi kutumika kwenye test hizi za cell count kwa kuwa inasababisha dilution ya blood Kwa sababu ya liquid citrate ambayo inakuwa iko humu ndani. Baada yake tube ya citrate itatumika kwa ajili ya kufanya coagulation study ambayo ni study ya kuganda kwa damu. Inashauriwa kuhakikisha kwamba tunashauriwa tunapokuwa na hii EDTA tube yetu kuhakikisha kwamba EDTA inakuwa imejaa, iko full kabisa mpaka juu imejaa sampuli au inakuwa zaidi ya nusu ndio tuweze kuipeleka maabara kwa ajili ya kufanyiwa analysis. Kwa sababu damu ikiwa nusu, ikiwa kidogo kidogo zaidi ya nusu kwenye hii EDTA ambayo iko humu ndani, inaathiri seli kwa kuwa EDTA huwa ni hypertonic solution. Hypertonic solution ni solution ambayo ina solute concentration kubwa ambayo itasababisha formation ya echinocytes ambayo zitakuja kutokea kwenye ile underfilled EDTA tube na red cells zitashrink. Zikishrink cell, red blood cells, tutashindwa kupata baadhi ya parameter kwa sababu ita decrease mean cell volume, lakini pia ita increase mean cell corpuscular hemoglobin concentration ambayo inaitwa MCHC. Sasa kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kuwa damu inachanganywa haraka na EDTA kuepuka sample clotting, yani damu isikaganda. Kwa hiyo unatakiwa kuinvert kama hizi, mfano manufacturer instruction, kwa mfano kwenye tube hizi ime instruct kwamba mara 8 mpaka mara 10 kuhakikisha kwamba hii damu inachanganyika vizuri na ile EDTA ili isije ikaganda, kwa hiyo kuepuka sample clotting, yani damu kuganda. So kiuhalisia tunatumia tube kuu za aina tatu kwenye idara ya hematology, ambayo ya kwanza ni EDTA vacutainer tubes ambayo ni purple colored top ambayo ni hii hapa, ambayo ina anticoagulant inaitwa ethylene diamine tetraacetic acid, yani EDTA, inayotumika kwenye test nyingi za hematology zinazotumia whole blood au tunasema plasma. Lakini kuna tube namba mbili ambazo tunaziita citrate. Citrate tubes ni hizi ambazo zinakuwa na light blue top. Kwa hiyo inakuwa na blue top ambayo hii inakuwa na anticoagulant inaitwa sodium citrate inayotumika kwa ajili ya coagulation determination on plasma specimen, kwenye plasma specimen. Lakini pia na tube nyingine ambayo tunatumia pia kwenye hematology ambayo sio common sana lakini tunaitumia ni black top D tube, black top D tube ambayo huwa ni ESR tube ambayo ni black top D inayotumika kwa ajili ya ESR test. Ukiangalia kwenye hematology analyzers ambazo ukiachana na hizi za Celldyne Ruby na hizi hapo na hii hapa Sysmex XN 450, tuna hematology analyzer nyingine kama vile tuna Abbott Celldyne Sapphire, tuna Sysmex the XP300, lakini pia namba tatu tuna Sysmex XE 5000, lakini tuna Counter, tuna Coulter LH 780 analyzers. Namba tano ni Siemens RVR 120, lakini kuna Horiba ABX Micros ES60, lakini kuna Horiba Pentra 8, lakini namba 8 tuna Sysmex XN 900, lakini kuna Unity 3000 Plus ambapo kuna baadhi ya hospitali wanazo hizi, lakini kuna namba 10 kuna Sysmex Pochi 100i, lakini automated hematology analyzers, na ya 11 ambayo tutaangalia kwenye mifano yetu ya leo ni Abaxis Vertiscan HM5 hematology analyzer. Sasa hiyo ni concept kuhusu idara ya hematology ambayo tumeita funguo namba 2 ya maabara tiba, ambayo kiuhalisia tumejifunza mambo mengi kuhusu damu na kuangalia blood diseases. Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali ya damu kama vile tunavyosema anemia, kuna thalassemia, kuna sickle cell anemia, kuna magonjwa kama leukemia na magonjwa mengine ya damu ni pamoja na infections ambazo zinaweza kutokea kwenye blood, kwenye damu, ambazo zote tunaweza tukazifanyia analysis kwenye idara hii ya hematology. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo. Asanteni sana and grow up in laboratory medicine.